Watu wanajaji utajiri wake ule.
Sasa unaujaji vipi utajiri wangu wakati nimezaliwa hujaniona? Primary hujaniona, sekondari hujaniona, unakuja kuona nimeshapata utajiri, unaudiscuss utajiri wangu. Mbona hujaanza kufikiria nilikoanzia chini wakati natafuta unijui? Unakuja kujaji kitu kimesimama. We leo Kibega anatoboa kwenye mziki nyimbo moja tu. Kuna watu watazungumza Kibega kaanza jana tu, leo superstar. Alafu kuna watu watakwambia tunamfahamu huyu, ameanzia chini, amesota mpaka kufika hapa. Lakini kuna watu watachukulia mimi nimeanza jana. Wewe usitake kuona vyanzo vyangu vinavyoniingizia kipato, sawa? Vyanzo vyangu mimi wewe usitake kuona. Chanzo changu mimi kikubwa, moja ni pumzi yangu, mbili afya njema, tatu ni upambanaji wangu kwenye nafsi yangu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu analipa kila tone la jasho. Jasho langu mimi haijalishi nitalidondosha wapi. Nimelidondosha kwenye kubeba zege, nimelidondosha kwenye kumsaidia mtu hospitali, nimelidondosha. Jasho langu ndilo litakalo nilipa mimi. Kwa hiyo usiangalie vyanzo vyangu kutaka uone nimeweka gorofa kubwa.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba kumekuwa na maneno mengi kwelikweli kutoka kwa baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali kuhusu utajiri alionao kijana Chief Godlove, au sio? Nadhani wengi mnamuona kabisa kwenye mitandao. Mwamba anaonekana amefanikiwa kwelikweli, ana mandinga ya kifahari, majumba, walinzi, ulinzi mkali kwelikweli. Nikaona nije hapa nizungumze na Rahim Kibega, nini ambacho anaweza kuzungumza kuhusu utajiri wa Chief Godlove, au sio? Nadhani watazamaji mna hamu ya kusikia Rahim Kibega anazungumza nini kuhusu utajiri wa Chief Godlove, au sio? Sasa twende moja kwa moja mtazamaji uweze kumsikia Rahim Kibega anazungumza nini kuhusu Chief Godlove na utajiri wake, au sio? Hey.
Unajua sisi tunashindwa kuelewa huku huku tunakoanza, huwa tunakuja kuelewa tunakwenda kumaliza. Nikiwa na maana, kwa mfano mimi sasa hivi Kibega, mimi naweza nikawa napenda sana nifahamike na watu wengi, au nipendwe na watu wengi, au nijulikane na watu wengi, wanijue watu wengi kwa sasa hivi, lakini wakati huo, wakati ujao, hili ni tatizo. Ila sasa hivi mimi siwezi kujua kama ni tatizo kama nitakuwa na IQ ndogo. Ila kama IQ yangu itakuwa ni pana, lazima nitajua kwamba kujulikana na watu wengi huku ili baadaye ni tatizo. Kwa sababu hawa wanaokujua leo, kesho unapokuja kupata mafanikio ndio hawa wanaokuja kusababisha haya. Kwa hiyo hawa unaowaona leo wengi wanakuwa wanakujua, unawapambania wazidi kukujua, hawa ndo tatizo lako wewe baadaye. Ila kama ungekuwa unalifahamu mapema, basi hao nao na wewe muhimu kukujua wengi hawa.
Okay.
Ilibidi ukae chini ufikirie, hawa wengi wanaonijua mimi wananijua kwa lipi na wanahitaji mimi niwafanyie nini, na hao wote wanahitaji kitu gani? Je, nitaweza kukamilisha? Je, wananipenda kwa lipi? Ili uweze kujua kwamba wingi huu unaweza ukawa athari baadaye, kwa sababu huu wingi wa watu wanaokupenda leo unaanza huku chini, unataka wao followers wa kutosha, watu wengi. Hili ndilo tatizo ambalo baadaye linakuja kuzalisha haya ya
Okay. Yaani mtu kutamani kupendwa muda wote,
yaani upendwe muda wote na watu wengi. Upendwe wewe unataka watu wa kufollow tu, wakufuate wewe na watu wengi, unajulikana na watu wengi. Ukipita huko Kibega, ukipita huko Kibega, wewe ndo unafurahia. Kumbe hao wanaokujua leo ndio tatizo la kesho, hao sio wengine. Kwa hiyo ni lazima iwe hivyo, kwa sababu kila mtu anahitaji kupendwa yeye, anahitaji kupendwa yeye, atapambana ili awakusanye watu, awaweke sehemu moja, iwe ni timu yake. Sasa hiyo timu ndio itakayokuja kukuletea shida wewe baadaye. Namjua Kibega toka akiwa kwenye aluminium, namjua Kibega toka akiwa Mtwara, namjua Kibega toka akiwa pale, namjua Kibega toka akiwa hapa. Kwa hiyo hayo ndo matatizo yanakuja hapo.
kwamba imekuwaje amefanikiwa huyu.
Amefanikiwa kwa sababu wewe umeshaleta kumjua sana, hauangalii sehemu ya riziki yake kwamba sio sehemu yenye mamlaka na wewe, ni sehemu yenye mamlaka na kitu kingine.
Lakini wengi wanatamani kuona vyanzo, vile vyanzo ambavyo vinakupa pesa wewe. Ndio maana ukifanikiwa faster lazima watu wajiulize maswali mengi. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona vyanzo vyako vinavyokuingizia kipato.
Hilo ni tatizo kibinadamu. Wewe usitake kuona vyanzo vyangu vinavyoniingizia kipato, sawa? Vyanzo vyangu mimi wewe usitake kuona. Chanzo changu mimi kikubwa, Moja ni pumzi yangu, mbili afya njema, tatu ni upambanaji wangu kwenye nafsi yangu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu analipa kila tone la jasho. Jasho langu mimi haijalishi nitalidondosha wapi. Nimelidondosha kwenye kubeba zege, nimelidondosha kwenye kumsaidia mtu hospitali, nimelidondosha. Jasho langu ndilo litakalo nilipa mimi. Kwa hiyo usiangalie vyanzo vyangu kutaka uone nimeweka gorofa kubwa. Utakapotaka kuona wewe najenga gorofa kubwa nageuza gesti, basi jua kwamba hiyo gorofa nilishaipambania. Sasa unataka kuona chanzo changu wewe wakati kimekuwa huku chini, unajuaje? Kwa hiyo vyanzo vyangu ni hivyo: pumzi yangu, afya njema na upambanaji wangu. Ukiona mafanikio yanakuja, basi jua vyanzo vya huyu mtu vilikuwa hivyo: pumzi, afya njema na upambanaji. Usitake kujua nilikuwa napambania nini, kwa sababu riziki yangu nimeipambania na nimeibana, na Mwenyezi Mungu amenibless, nimeweza kufikia mpaka wewe unaona matendo.
Utasikia bwana jamaa kajiunga Illuminati huyo.
Hayo maneno sasa hivi yamezidi kuwa mengi na mengi na mengi, ila unapozungumzia Illuminati unazungumzia kitu kingine kabisa ambacho watu hawaelewi. Freemason unajiunga mwenyewe kuendana na kile ambacho kwenye utaratibu wa imani yako. Kwa hiyo unapoanza kuambiwa haya maneno, labda uniambie kimuonekano, sio kifedha, kimuonekano. Nafanya matendo ambayo kwenye imani yangu nitakuuliza wewe unaitwa nani? Naitwa Patrick. Unaabudu nini? Mimi naabudu Mungu wangu huyu na imani yangu iko. Naitwa Ibrahim, naabudu hiki na hiki. Lakini mbona hivi vitu ambavyo unaishi navyo unafanya mbona havipo huko? Tayari inabidi nikubali. Tusihalalishe kisicho halali kwa kukipa maelezo, ni shida. Kwa hiyo tubaki tu kuwa wa kweli kwamba Freemason ni imani, na ili kukuonyesha imani yangu nitakuonyesha kwa matendo. Sasa wakati anavipambania ili apate hivyo vitu, mlikuwa mnamjua? Mnashindwa kufikiria kwamba kuna muda alikuwa anautumia kutafuta hivyo vitu ili nyinyi mvione vinasimama. Leo vimekuja vimesimama, mnamzungumzia mtu katika hali kama hiyo. Wewe unaelewa nini brother? Huyu mimi ni kama brother, namheshimu sana. Chief Goodlove mimi namheshimu. Amepambana, ndio maana unamuona yuko pale. Kwa sababu vile vitu watu wameanza kuviona vitu vya Chief Goodlove miaka mitano mingi.
Okay.
Na umri alionao unavyomuona yeye kwa muonekano wake ana umri gani? Umeanza kumfahamu lini? Toka chini alipoanza kupambana. Unaweza ukaniambia alikuwa amepambana wapi?
Labda unadhani haya mashaka mashaka ya watu yanatoka wapi?
Kuzidiwa. Mashaka ya mtu yanakuja kwenye kuzidiwa. Unaweza ukanikuta mimi Kibega, umri wangu mdogo, elimu yangu ndogo, na ninaonekana muonekano mwingine. Afu kaja ukakuta mimi namiliki pesa nyingi kuliko hata mtu ambaye nimekaa naye pembeni, amenizidi umri, sawa, amenizidi elimu, sawa, vile vitu.
Halo, nitakupigia, nafanya interview nitakupigia.
Lazima huyu aanze kuwa na mashaka na mimi kwamba yeye mbona amepambana umri mwingi sana hajapata, mimi nimepataje?
Eh?
Hapa ndipo mashaka yanapoanza kuja juu ya mtu na mtu, juu ya hichi kitu.
Nasema nafanya interview nitakupigia. Watu wanajaji utajiri wake ule.
Sasa unaujaji vipi utajiri wangu wakati nimezaliwa hujaniona? Primary hujaniona, sekondari hujaniona, unakuja kuona nimeshapata utajiri, unaudiscuss utajiri wangu. Mbona hujaanza kufikiria nilikoanzia chini wakati natafuta unijui? Unakuja kujaji kitu kimesimama. We leo Kibega anatoboa kwenye mziki nyimbo moja tu, kuna watu watazungumza Kibega kaanza jana tu, leo superstar. Alafu kuna watu watakwambia tunamfahamu huyu, ameanzia chini, amesota mpaka kufika hapa. Lakini kuna watu watachukulia mimi nimeanza jana. Ndivyo maisha yalivyo. Sasa usiangalie ameanza jana, ameanzia wapi? Na nimekwambia Mungu analipa kila tone la jasho. Umepambana nini? Umepambania wapi? We jasho nalo mwaga leo, usitegemee malipo yako yatakuja leo, ila Mwenyezi Mungu analipa jasho lako pindi tu atakapokuwa yeye ameona huu ni muda wa halali sasa kukupa haki yako. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni namna ya mafanikio aliyo nayo huyu kijana Chief Goodlove. Mimi niseme nimwite brother na mheshimu na mrespect sana. Katika wanaoongea yupo hata ambaye anamiliki gari ya milioni 200.
Eh?
Katika wao wanaongea kumwambia Chief Goodlove na kumshangaa kumiliki gari ya milioni 500, yupo ambaye anamiliki hata gari ya milioni 200. Yaani hujawahi kukuta mtu anamiliki gari ya milioni 300, 400, 500 akacomment kwenye page ya Chief Goodlove au akamsema Chief Goodlove kwa sababu anajua pesa inatafutwa vipi na hivi vitu vinamilikiwa vipi. Lakini kwa mwenzangu mimi sina hata baiskeli, nitakuwa wa kwanza kumuongelea yeye mabaya. Kwanza ni kijana, Simuoni anakobeba mizigo, simuoni anakofanya chochote, nitakuwa wa kwanza. Kwa hiyo hao wote wana njaa. Tunarudi kule kule, wanachokihitaji ni kushusha brand ya mshikaji. Kama ameweza kumiliki gari ya milioni 500, mtu mwenye gari ya milioni 200 hawezi kumshangaa.
Kwa hiyo wenye njaa ndo muda mwingi wanapinga mafanikio.
Ndio walokuwepo huko. Alojipata hawezi kucomplain na alojipata mwenzie. Yaani ni sawa sawa hapa Kariakoo tulipo kwetu, zimezunguka gorofa 15. Katikati mimi peke yangu Kibega na nyumba ndogo. Mimi kila siku nitawalalamika walionizunguka kwenye hizo gorofa. Yaani gorofa zimenizunguka 15. Mimi peke yangu na nyumba ndogo. Basi mimi mwenye nyumba ndogo kila siku ndo nitagombana na walionizunguka zile gorofa. Lakini wenye gorofa hawagombani.
Wenye nyumba ndogo.
Sasa ujiulize kwa nini? Mimi sitaki kuwa na gorofa kama zile. Mimi tu ndo nitalalamika kila siku. Unaowakuta wanazingua kwa Chifu Godlove ni watu ambao hawajimudu. Na ndio maana hata mwenyewe anawaambiaga njooni, kuna sehemu nipo kwa ajili ya kuwasaidia.
Okay, lakini
Hawaendi kwani? Wakienda wanakuambia tumeenda.
wengi sawa.
Wanaenda.
Na
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.